We do not want that AI generated apology. We are not interested in
Gen Z Baddie, kitu ya kwanza lazima tuelewane is that President Ruto sio baba wa kambo.
Nataka hiyo hasira yote mulikuwa nayo ya leo ya Gen Z Baddie, kwa sababu most of the comments, by the way, and by the way, Hashi, she had and she apologized, but mimi nashangaa na watu wa tuta mwanakasirika, wanatoa nguvu za kukasirika wapi? Muko na mtu muuaji aliua Gen Zs kwa streets, mtu ambaye aliuliza the boy is still alive, right? Muko na mtu ambaye already nyinyi wenyewe mulimuishia death. Usi Gabriel Oguda mwenye alitufanyanga tukasema free Gabriel Oguda tijo amekidnapiwa na huyo tu Kasongo mwenye sahii anasema che, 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 che. Huyu simu akisema ati one day Ruto will die. Hey! Nyinyi sasa ndio holier than how you are pedestal. Sasa nyinyi ndio mnaweza kazi mseme this is wrong, this is. You guys have said worse and done worse, and now you are in bed with the same person that you wished even death on. Hasira yenu iko wapi na huyu MCA wa Homa Bay ambaye anasimama anasema ati akiona mtu amevaa t-shirt ya mimi ndio Sifuna Homa Bay, akipatana na huyu mtu ati watadeal na yeye? Hiyo si kifo mnatuitia? Oh, but hapana, as we deserve all the hate and the wewe.
Naona Gen Z Baddie ameissue apology about hiyo mambo yake ya remarks za Kilgoris wedding. Vile alikuwa anataka 80% of the problems zikuwe solved kwa sababu mtu angefanya ile kitu fulani ya ujinga ya ku make sure kwamba William Samoei Ruto does not survive another day kama president. Sasa ameenda pale ameona alifanya blunder na sijui hii blunder gani una realize after 20 hours. Ni blunder gani hii una realize after 20 hours? Ni unagundua ni makosa after 20 hours. Oh, my mothers, my bigger sister, my elder sister wameniongelesha. All those elder sisters wange kuongelesha after 20 hours hadi time tumeanza kusema hii si remarks mzuri, hii remarks ni mbaya, unafaa kushikwa. Ndio sasa hao elders wamegundua ni makosa. Oh, elders wako wameona hiyo video, my friend. Sasa mimi naambia kitu nataka kuambia Gen Z Baddie, nimeona apology yako na nataka kusema influence comes with responsibility. Hiyo influence yenye uko nayo Gen Z Baddie, it must come with a responsibility. Lazima ujue wewe ukiongea sio normal kama mtu ambaye hana influence akiongea. Wewe ni mtu ambaye uko na influence, wewe ni mtu ambaye uko na followers, wewe ni mtu ambaye tunakugundua, wewe ni mtu ambaye ukiongea hizo vitu zinaweza kuenea Kenya mzima. Sasa influence comes with responsibility. Na sijui, sidhani kama the only responsibility unafaa kutake ni hii apology. Hapana. Unafaa kutake, you must face the consequences of your actions. Every action consequences. Hata sisi tunajifinya hapa, kuna vitu tunatakanga kusema sana na hatuwezi zisema kwa sababu tunajua ziko na consequences. Sasa wewe, hiyo public apology I don't think is enough. Sidhani kama is enough. Kama Kidero Jasuba same remarks zilimweka ndani. Kidero Jasuba kama same remarks zilimweka ndani, basi inamaanisha sheria inafaa kukata kama msumeno. Kama ilikata Kidero Jasuba, mbona isikate Gen Z Baddie? Mbona ile sheria ilikata si, Kidero Jasuba ilimweka kwa alifungwa. Ile ilikata Adek Tatu alifungwa kidogo. Hii ya Gen Z Baddie mbona ishie kwa apology? DCI, we are still calling for the arrest of Gen Z Baddie. The apology is not enough. Such remarks hatufai kuwa tunafikia hiyo moment ati huwezi kuwa wewe the same person ume complain, ume celebrate kifo ya baba. You are the same same person bado sijui unapatikana ukisema sijui. Na nilikuwa nimefikiria wewe uko hata na akili bwana. Namna gani unawasema vitu kama hizi? Hizi vitu uko na Kidero Jasuba ikimletea shida. Nani hii inatoka tu huko Linda Wananchi. Mbona huko Linda Wananchi ndio wako na hii tabia? Kwani hamna kura? Lazima mtu akufe ndio mshinde. But DCI, I am not satisfied. DCI, I am not satisfied. Kama ile ilifunga Kidero Jasuba, basi tuangalie vile hii pia inaweza leta mtu a face the consequences. Influence comes with consequences, responsibility. You must face consequences for your influence pia.
We do not want that AI generated apology. We are not interested in those apologies umeenda kudownload huko ChatGPT. We want the apology to be as loud as the dishonor. We want the apology to be as loud as the mockery. We want the apology to be as loud as the disrespect. This is the second time you dishonor a very senior person in this country. This is the second time.
And you want us to take some AI generated apology yenye umeenda ukakopi na alafu nakuja kutupestia nonsense. And we want Linda Mwananchi team to tell us if they have any association with the bullshit that you posted. We want a clear understanding of what exactly you people want us to do. Kama it's going personal or whatever it's going. Some AI generated apology is not enough. You have disrespected the government and the president to the maximum. You've disrespected the daughter, the first daughter of this nation to the maximum. You cannot copy paste bullshit and lafu tuweke. We are very mad. We are very unhappy. So huwezi tupestia mavitu, you copy and paste things for us. We want allowed. Hivyo venye tu ulichukua, ulipata time ya kucreate video to disgrace and to disrespect and to challenge and to threaten the president and the daughter of the president of this nation. Hivyo tu ndio utachukua video, you send an apology. And Linda Mwananchi as a team, we want to understand your association with this nonsense. We want it very, very clear, because as far as we are concerned, it is you people that send this one, this your mouthpiece. She has always been your mouthpiece. So hamtatuambia ati all of a sudden now she's not your mouthpiece. And if you cannot condemn this stupid act in public, then you cannot convince us that you did not send her. Kama hii si mambo yenyu, kama hii si plan yenyu, we are not going to take it easily. This is the president of this nation. This is the president. So we are not going to take bullshit easy. Oneni hawa AI generated. Wewe.
Gen Z Baddie, kitu ya kwanza lazima tuelewane is that President Ruto sio baba wa kambo wako. President Ruto hakuwa analala na mamako na President Ruto haezi lala na mamako. Unakuja hapa unaanza kubelittle Ruto to an extent that wivu kwa harusi ya Charlene Ruto, to an extent that wivu inakufanya unafanya hadi treason, unatamani mtu angejitokeza angelipua President Ruto. Sijui chuki ni ya nini, but unasahau babako pia is a beneficiary wa hii government. Mamako si anafanya kama secretary kwa ofisi ya MCA huko Nakuru? Mamako si anatembeanga na Governor Susan? Wivu ni ya nini? Na kwanza nyinyi wenyewe mnaishi kwa nyumba za government. You are benefiting from this same same government that you are criticizing. The last time I checked, mamako hajaama hata kutoka kwa hizo nyumba tangu mzaliwe huko ndani. The last time I checked, mtoto wa single mama anakuja kusumbua watu hapa online ukitamani President Ruto auliwe. So unataka President Ruto akishalipuliwa, you want Mama Rachel abaki single mother vile mamako alikuwa single mother at a tender age? It will not happen. Whatever happened yesterday, ulienda overboard and we don't want an apology. Hatutaki hizo apologies zako za mataka. Hizo apologies zako enda uambie mamako, enda mi mamako aombe apology kwa ukoo yako kwa kuzaa takataka kama wewe. We will not entertain you. Sisi ndio bloggers wa President Ruto and we are President Ruto's goons hapa online. And we are the people who are protecting President Ruto. Sisi ndio makeyboard warriors wa President Ruto. We have every right to support him. If you go low, we go low. If you go under, we go under. Na polisi, tafadhalini stay back because kazi imewashinda when we don't understand like ni nini nafanya. You guys cannot go for this lady, huyu PP2 teacher. When Adekta to made a statement yenye alikuwa yenye watu waliongelelea, Adekta tu alienda akachukuliwa mpaka Mombasa. To date hiyo kesi haijaisha. This one anafanya treason kwa kutamania President Ruto kifo and nobody is even talking about it. Polisi wamenyamaza. The law hawataki kufanya what is right. Lakini ingekuwa ni Mjaluo, ingekuwa ni mtribe gani, watu wangeshapiga kelele hadi Wajaluo wengine wajinga wangeshafanya mpaka mtu angeshashikwa. We are not going to entertain stupidity. We will not entertain carelessness ya mdomo ya mtu. We will not entertain loose mouths. Police, it is your work. You go for that lady so that I make an apology, and the apology must also be loud. In fact, it should be louder kuliko venye alikuwa ameongea. Hatutaki AI generated apologies. We want her to give back. Aweke hiyo apology na ile nguvu yenye alikuwa ametumia kusema like mtu angejitokeza angelipua President Ruto. We will not entertain you guys. We will protect the president and everybody must also respect the president despite your political stand. We will not entertain you to go that way. If you go low, we will also go low. And we will not even spare your mother, we will not spare your kids. Respect the president.
Respect his family. Politics ni tofauti na family affairs. Your mother did not educate you well. You don't have manners. You don't have decorum.
Gen Z Baddie was on social media wishing bad things could happen in Kilgoris. Her claim was that 80% of the country's problems would have disappeared. And she also talked smack about Charlene Ruto's happiest moment. I know she has already apologized, but things, once they have been said, it goes a very long way. It shows your intentions. This is not the first time that she's having quote unquote a tongue slip. You remember when Raila Odinga passed away and she celebrated and had to come clarifying her statements later? I doubt whether this is a slip of the tongue. I think she is very much aware of what she says. The question is, is this the kind of politics that we need as a country, where now you wish death upon families, you soil someone's happiest moment? For what? For political expediency? Because that is not politics. That is far from politics. Is this the politics that the youth want to advance in Africa? I thought it was about ideas, ideals. Because I doubt whether that was politics. It wasn't. It's pure hate.